Udondozi wa magazeti kama nilivyokuambia hapo awali. Naanza na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari kubwa kabisa lenyewe linaandika, linasema neema zaidi yaishukia Tanzania. Tanzania na Ethiopia zitakuwa nguzo muhimu kwa maendeleo ya Afrika. Hakuna sababu ya kwenda Ulaya kujifunza. Hizo ni nukuu ama kauli ambazo zipo wakati wa kusaini mikataba hiyo ya mashirikiano baina ya Tanzania na nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Habari Leo. Habari Leo lenyewe, gwiji la habari Tanzania, linaandika Tanzania na Ethiopia kushikamana kiuchumi, vipaumbele vitakuwa ni viwanda, nishati, bandari na shirika la ndege la Tanzania. JPM spika wamlilia mbunge Eli Macha. Hivyo ninavyoandika gazeti la Habari Leo. Zanzibar Leo linaandika ukurasa mpya wafunguliwa, Tanzania Ethiopia zajipanga kiuchumi. Profesa Kabudi kuifufua katiba pendekezwa. Kuna habari hapa inaandika mbunge viti maalum afariki. Fikra ya kinifu Mtanzania yenyewe linaandika Zitto Chadema watifuana tena. Mzozo huo mpya unaweza kutumiwa na CCM CUF kuwaumiza Ukawa na kuidufaisha ACT Wazalendo. Haya, Lijualikali asimulia machungu ya jela. Pichani hapa inaonekana gazeti hili linaandika, nasoma kama ilivyoandikwa: nipo huru. Mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali wa pili kutoka kulia, aliyejishika kifuani hapo, akiongozana na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Frederick Sumaye, wakitoka gereza la Ukonga baada ya mbunge huyo kuachiwa huru. Kushoto ni katibu wa kanda hiyo Kasmiri Mabina. Daily News, gazeti mahususi kabisa kwa linaloandika lugha ya Kiingereza, linaandika Tanzania na Ethiopia zatiliana saini ushirikiano katika maeneo makubwa 14, lakini maeneo hayo yana nia ya kuboresha uchumi na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi mbili hizo. Haya, pichani waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn akipungia mkono umati alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam kuanza ziara ya kiserikali ya siku mbili nchini hiyo jana hiyo. Kulia ni mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli. Haya, chini pale kuna habari inasema serikali kurejesha mchakato wa uundikwaji wa katiba mpya. Hiyo ni kauli ya waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Mbobezi huyo wa sheria jana ameliambia bunge kwa serikali inatambua umuhimu wa nchi kuwa na katiba mpya. Tuelekee sasa kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Habari kubwa kabisa ni ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo habari hiyo inasema hatima ya Yanga mikononi mwa Azam leo uwanja wa Taifa. Haya, kuna habari pale kwenye hiyo picha unayoona, hao ni kikosi cha sanaa cha jeshi la polisi kikiburudisha umati wa watu waliofika kumpokea waziri mkuu wa Ethiopia uwanja wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ulikuwa ni jana. Sasa chini yake kuna maandishi, kuna habari pale inasema wanariadha wa Tanzania kufaidika na maujuzi ya wanariadha wa Ethiopia. Hayo ni miongoni mwa maeneo 14 yaliyotiwa saini jana ya ushirikiano, ambapo michezo pia haikuachwa nyuma. Katika ushirikiano huo sasa Watanzania watapata fursa ya kupatiwa mafunzo na mbinu nchini Ethiopia. Nani asiyewafahamu wanariadha wa Ethiopia ambao wanatesa katika mbio iwe ziwe za nyika au mbio ndefu zile za marathon? Hapa kuna nikupe kwa faida yako top 5 ya wanariadha wa Ethiopia. Kuna Kenenisa Bekele, kuna Haile Gebrselassie, kuna Tirunesh Dibaba, Meseret Defar na Gere Wami. Hao ni top 5 ya wanariadha wa Ethiopia. Ingia kwenye Google, ingia kwenye wapi uone namna gani sasa Tanzania tukitumia fursa hiyo vizuri tutafanya kweli. Haya, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya Ghana Black Starlet inatarajiwa kuwasili nchini leo kwa mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya wenzao wa Serengeti Boys siku ya Jumatatu uwanja wa Taifa. Mtanzania Yakinifu kwenye michezo lina nini? Linasema rekodi ya Yanga Azam kuamua matokeo. Samatta ampa mwaka mmoja Kichuya. Lakini kuna habari jana nilikusomea mtazamaji wa Channel 10 kuhusu yule kijana yule mtoto Bradley Lowell. Tunaambiwa kwamba apata nafuu, atembelewa na swaiba wake Jermain Defoe. Huyu mtoto anasumbuliwa na saratani, tumuombee kwa kweli, ni mtoto hana hatia huyu. Twende kwenye kibonzo. Kibonzo haya, jamaa wanapiga ulabu hapa. Jamaa anaanza kumwambia hivi, tuache ulevi, si unajua sisi ni nguzo ya familia. Ala, kumbe wana familia hawa jamaa. Haya, mwenzake anajibu, umeamua kunitukana ama? Jamani, kushauri huo ukiuchukua hacha, ukiona vipi? Haya, jamaa anaendelea sasa, anamuuliza kwa nini unasema nimeamua kukutukana? Haya, jamaa anaendelea, ukiangalia mimi nafanana na nguzo. Fasiri hizo bwana. Haya, tuendelee na Zanzibar Leo. Ni vita Yanga Azam leo, Simba mikononi mwa Kagera Sugar, Malindi miembeni za lindiana heshima, Bradley apata nafuu, Defoe aenda kumtembelea. Ni yule kijana bwana mdogo ndio nilikwambia huo. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Bradley, familia yake imesema sasa anajisikia vizuri na amepata nafuu na furaha zaidi baada ya kutembelewa na rafiki yake huyo kipenzi Jermain Defoe. Habari Leo linaandika Yanga kuikabili Azam bila nyota wake wa nne. Haya, timu ya Nyika yaibua mazito. Hii ni timu ya taifa ya Tanzania iliyokwenda kushiriki mashindano yale ya Nyika yaliyofanyika Uganda huko Jumapili iliyopita. Pata nakala yako, mazito gani ya juu yaliyoibuka. Uhuru linaandika Yanga Azam bila mastaa wao leo. Aya, Yohana aweka historia Miami, Venus atandikwa. Lakini kuna habari juu pale imeandikwa Diamond kumbe anaogopa wanga. Sasa hapa wanga ni chakula, miogo, viazi, chipsi, ama wanga gani anaogopa bwana Diamond huyo? Na wanga unatakiwa mwilini. Pata nakala ya gazeti lako, sije kwa wanga huo unaozungumza mimi kumbe mwingine. Haya, twende gazeti la Bingwa. Mtashangaa, ndivyo linavyoandika gazeti la Bingwa. Okwi aigeuka Simba kutua Jangwani. Mourinho amchana Pogba, amtaka kuachana na biashara. Twende ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika hapa kazi tu. Mourinho ambwatukia Pogba, amtaka kuachana na biashara. Haya, sanamu ya Ronaldo ya washangaza mashabiki. Mashabiki wengi wa mchezo wa kandanda duniani wameshangazwa na sanamu ya mchezaji nyota wa Real Madrid Cristiano Ronaldo ambayo ilizinduliwa katika kisiwa cha Madeira nchini Ureno. Haya, Mwagito anasemaje leo? Mwagito, sikiliza hawa jamaa wawili wanaongea. Kuna golikipa, nadhani huyu ni mpigaji penalty ama ngoja nikusomee. Haya, kipa anamwambia jamaa, afu anamnongoneza hapo kwa karibu kabisa, anamwambiaje? Nikuibie siri, ukitaka unifunge hii penalty piga pale pale nilipo, alafu taratibu lazima niende malikiti, jaribu uone. Akiokoaje? Alafu ndo Simba na Yanga, alafu unafanya mambo hayo hapo, utaijua habari yake. Championi hatupangiwi, ndivyo linavyoandika gazeti la Championi kwa maandishi makubwa kabisa, hatupangiwi. Haya, Yanga yatamba kufuta uteja, Msuva kufia uwanjani, Azam yakomaa bila John Bocco. Haya, ulimwengu upo tayari kwa mapambano, kesi Tambwe wamlazimisha Kamusoko acheze. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Madrid, Man United baba lao dunia nzima. Haya, Wenger anakwambia lawama zote nipeni mimi. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Arsenal, binocular Professor Arsene Wenger anayempa jeuri mmiliki wa timu ya Arsenal Stan Kroenke ya kuambia kwamba yeye kwake ni business tu, masuala ya makombe kwenu. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo.